Waliotusaidia kwanza, tunatoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuwapa moyo wakaweza kutusaidia Waislamu wenzetu, na tukafurahika sote wakubwa kwa wadogo katika kijiji hichi cha Msiakwe. Hilo tunashukuru sana, na Mungu awape imani zaidi na watusaidie zaidi kutokana na imani yao na wakati wetu tulionao.
Sadaka hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani leo itakusaidieni kiasi gani hasa kwenye Ramadhani?
Itatusaidia pakubwa, kwa sababu wengine huenda ikawa, wengi wetu ni kwamba pengine huenda ikawa tunakwama, lakini kutokana na sadaka hii leo moyo wetu utakuwa umeshuka na umeleta shukrani katika tendo hili lililofanyika leo. Je, msaidizi huyu.
Nashukuru, nashukuru kwa wema, nashukuru Allah, nashukuru na nyie wenzetu wenye kutekeleza Uislamu wenu na mukafika hapa mkatusaidia, na mtusaidie ya mwaka huu na mwaka ni awape uzima pamoja na sie kwenye kushukuru. Twawapa asante na twawapa shukurani wafadhili, twawapa shukurani kubwa, na Mwenyezi Mungu awajalie waendelee na kazi yao, na Mungu awape umuri na waondoshe na matatizo na mahasidi na mambo kila anayemwelekea kwa ubaya.
Alhamdulillah, tunatoa shukurani alhamdulillah rabbil alamin sihaba, na Mwenyezi Mungu atujalie atufanyie wepesi kwa sadaka yenu hii mliotuletea hapa.
Kwa kweli hilo ndio lengo hasa la kuanzishwa kwa jumuiya hii ya Al Fatah Charitable pamoja na Al Fatah TV Online kwa kazi kubwa ambazo zinafanywa na taasisi ya Al Fatah lakini Al Fatah TV Online. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika hizi kazi na atupe ujira wa kazi hizi na asitunyime malipo ya kazi hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na ria, tufanye kazi hizi kwa ajili yake. Ni kazi kubwa sana na tunagusa jamii kwa kiasi hiki. Alhamdulillah, leo tumekuja katika kuziangalia hizi familia pamoja na familia ambazo zinaishi na watoto yatima. Baada ya kukutana nazo katika holi la judo, basi leo tumezifuata huku na alhamdulillah tumeweza kutoa chakula, lakini tumeweza kuwapatia pesa alhamdulillah kutoka kwa wafadhili wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kheri, na furaha hii isiyo kwa hawa ambao waliopokea tu, Allah wape furaha pia na wale ambao wametoa misaada hii. Da Salma, kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, Mungu akulipe kheri. Chakula hiki mashallah kitawasaidia kama ulivyokusikia. Lakini pia tumshukuru sana mfadhili wetu ambaye anashughulikia watoto yatima, na leo pia tumekuja hapa wao na familia zao. Kwa kweli imekuwa ni furaha ya aina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kheri kubwa. Ramadhani inaelekea mwishoni, basi kama tunavyojua funga zetu hazipandishwi ila kwa zakatul fitri, na zakatul fitri lengo lake Uislamu umeweka ili siku ya Idi kila mtu awe kwenye furaha. Kwa ni waombe watoaji zakatul fitri popote mlipo duniani, tupeni sisi ili tuwafikishie hawa. Na kama mnavyojua bado hamjaona zile video zetu ambazo umezoea kuziona, watu wako vijijini kwenye vibanda. Inshallah tunasubiria tupokee zakatul fitri kwenu ili tuwapelekee. Mara hii mambo hayakuwa vizuri, tunakuwa tunasaidia mwanzo wa Ramadhani na mwishoni, lakini mwanzo wa Ramadhani hatukujaliwa kupata kitu cha kuwapelekea. Kwa tunajipanga kwa ajili ya zakatul fitri na sadaka nyingine kwa ajili ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo wenye nafasi ya kutoa zakatul fitri tunakaribisheni, lakini wale ambao wanataka kutoa zaka na sadaka nyingine basi tufanye ile tuwasaidie ndugu zetu hawa ambao huwa hawapati msaada wowote ila kupitia Al Fatah Charitable. Nitoe shukurani kwa nyote ambao mnaendelea kujumuika na sisi. Nitoe shukurani kwa nyote ambao mnasambaza video zetu. Nitoe shukurani kwa kila ambaye anaiombea Al Fatah dua. Mwenyezi Mungu akupeni kheri, na nyinyi katika ushirikiano huu mtakwenda kukuta katika mizani hasanati zenu inshallah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.